Karibuni katika mkutano wa waandishi wa habari kutokea hapa makao makuu ya NBC, ikiwa leo ni Disemba 24, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young African Sports Club, mchezo mechi nambari 141, na mbele yenu ni viongozi wa Azam FC akiwepo John Matambala ambaye ni mwalimu msaidizi pamoja na mchezaji Lusajo Mwaikenda. Moja kwa moja mwalimu atakwenda kuzungumzia mchezo kuelekea kesho, wamejipanga vipi au mwalimu, karibu.
Asante sana.
Mchezo wa mwisho mlidraw na kesho mnaenda kukutana na Young Africans Sports Club. Zungumza kiufundi mbele ya waandishi wa habari na wapenzi wa NBC wanataka kusikia kutoka kwako, mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo? Karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama na kurudi Dar es Salaam salama. Tulienda kucheza mechi zetu mikoani huku, tumerudi na pointi 2, tunamshukuru Mungu. Mchezo wa mpira ndio jinsi ulivyo, lakini pia tumeweza kujipanga vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga, kwamba tunajua Yanga ni timu kubwa na pia wajue wao watu wa Yanga wajue kwamba Azam pia ni timu kubwa na hizi timu zote mbili ukiangalia zote zinafukuzia mbio ya ubingwa, ni kwamba si wenyewe tunamalengo ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi na sisi tunaichukulia uzito katika mechi hiyo. Kiufundi wachezaji jana wamerejea salama na tumeweza kufanya mazoezi jana na tukaweza kupumzika, na leo pia tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga.
Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Yes, naitwa Jacob Kakaya kutoka Clouds Media. Mnakwenda kukutana na Yanga. Mnapokutana na timu kubwa kama Yanga, approach ya mchezo huwa inakuwa vipi tofauti na timu nyingine? Lakini pia vipi kuhusiana na hali ya wachezaji? Kuna wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho.
Mchezo wenyewe tu kama mchezo wenyewe kwanza ushakuwa mkubwa, yani pressure ishakuwa iko juu kwa kila mtu. Sio kwetu sisi tu, hata kwa wapinzani wetu ambao tunaenda kukutana nao kesho, kwamba pressure iko juu. Lakini kuhusiana na mchezo wa kesho, sisi katika wachezaji wote wako salama na wako tayari kwenye mchezo wa kesho. Hakuna mchezaji wote mwenye majeruhi kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mwalimu. Yes, karibu.
Mwalimu, naitwa Haji Zuberi, natokea Ayombo. Mnakwenda kukutana na timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ushambuliaji, lakini pia kwenye upande wa pre-season katika mechi 17 wameruhusu mabao 8 pekee. Ukilinganisha na ninyi ambao pia mmeruhusu magoli 9 kwa mpaka wakati huu. Mechi mbili zilizopita mmeruhusu magoli licha kwamba na ninyi mmepata magoli. Kuna namna mmefanya maandalizi ya tofauti kwenye eneo la ulinzi ili kujilinda dhidi ya wale ambao wanaongoza kwenye safu ya ushambuliaji?
Kiukweli kwenye mchezo wa kesho tunaamini kweli timu yetu imeruhusu sana magoli mengi, na tunaamini Yanga ina washambuliaji bora, wana speed, wana kasi, lakini sisi binafsi yetu tumeliona hilo na tumeweza kulifanyia kazi kwenye upande hilo. Tutaingia na kitu tofauti kwenye mechi ya kesho. Kwa kila mtu anaweza akashangaa kwamba hatutaweza kuruhusu goli kama tunavyoruhusu kwenye mechi zingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kulingana na mchezo wa kesho na uzito wake na ugumu wake.
Swali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Mwalimu, tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Tumefika salama. Tunatarajia kuona mabadiliko katika timu yetu. Kesho tutarajia kuona ingizo lolote jipya katika kikosi chenu?
Kiukweli hili siwezi kulizungumzia, liko chini ya uwezo wangu kama mwalimu, lakini kwenye swala la utawala kama kutakuwa na uwezekano mtu mtamkuta mpya kwenye mechi ya kesho, mtamkuta kwamba tumeingiza ingizo jipya, lakini kiukweli nisilizungumzie sana hilo. Hilo tutakuja kuona uwanjani kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Labda zungumza na mashabiki wa Azam FC game yako kesho.
Kwanza niwashukuru mashabiki wa Azam FC kwa kutuunga mkono kipindi chote ambacho tulikuwa tumeanza ligi, katikati tumeenda vizuri, saa hizi tena tumeanza raundi ya pili. Pia waendelee kutuunga mkono. Mchezo wa mpira siku zote kuna siku wewe utakuwa juu, kuna siku upo chini, lakini kikubwa kwamba tunaomba mashabiki wa Azam kwenye mechi ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja kushangilia timu yao.
Asante mwalimu. Tunamkaribisha mchezaji, ikoje kwa sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga? Mmejipanga vipi au saikolojia yenu ina tune nini kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafiri salama kutoka Geita mpaka Dar es Salaam. Jana tumeweza kupata session moja ya mazoezi. Tension kama tension ya wachezaji katika mchezo mkubwa kama huu, waga mchezo mkubwa ni Yaani ni una motivate mchezaji mkubwa. Kwa maana kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa ili naye ni awe mkubwa. Lakini kwa mchezo wa kesho sisi kama wachezaji tumekaa, tumezungumza katika michezo hii lazima tupate pointi tatu ili mradi kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda kupambania ubingwa. Pili, tunawaheshimu sana Yanga, wana timu nzuri kama mlivyotangulia kusema, wana defense nzuri, wana washambuliaji wazuri pia, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana na timu bora. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe bora.
Swali kwa mchezaji.
Sadio, wewe ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza katika safu ya ulinzi ya Azam FC, na kesho unakwenda kukutana na miongoni mwa timu ambayo ina mshambuliaji aliyeshiriki kwenye magoli mengi kwa maana ya soka la Mayele pamoja na washambuliaji wengine. Kama safu ya ulinzi, kuna namna mmejiandaa binafsi kuona mnawakabili washambuliaji hao ambao wanaongoza na kusonga mbele?
Azam kama Azam kwanza ni nini, anacheza na Yanga. Haichezi na kusema eti labda na Fiston Mayele. Sisi tumejipanga kuizuia timu nzima Yanga, kwa maana ukiangalia yeye ni amefunga I mean magoli kama 12, si ndio? Lakini sidhani kama eti ndio eti magoli eti yaliyofungwa na Yanga. Kuna wachezaji wengine nini wamefunga magoli. Nini ina maana sio kumzuia Fiston peke yake ndio eti utaiacha eti Yanga eti isipate eti pointi tatu. Ina maana uizuie yani timu kama timu ndio utaweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa na kila mchezaji anayecheza Yanga kupambana naye kwa ajili ya kuipambania timu yetu kupata pointi tatu.
Swali? Yes, karibu.
Tukiwa kama wachezaji wa Azam FC tunawaahidi kuonyesha mchezo mzuri katika siku ya kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda kutupatia pointi tatu. Na kwa wapenda mpira wa Tanzania ninawakaribisha katika mchezo wa kesho waje kuona burudani, kwa maana Yanga wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Karibuni sana kesho.
Katika mchezo wa mwisho kuonekana mlikuwa mnaonekana kutengeneza nafasi, lakini kwa kumaliza inakuwa ni ngumu. Kwa kesho hiyo tahadhari mmeiwekaje kuelekea mchezo wa Yanga?
Ukitaka kupata pointi tatu lazima uweze kufunga. Kwa maana usipofunga na huku tukizuia, ina maana tunatoka 0-0 point tunapata moja. Ina maana walimu hilo watakapo nini wameshaliangalia, na katika kipindi hichi kifupi tulichokipata cha kutrain katika hizi siku mbili, tumesha train jana, leo tena tunaenda kumalizia session yetu moja ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Naamini walimu wameliona, naamini watalifanyia kazi, na hususani Azam pia tuna washambuliaji wazuri.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in!